Ukumuona? Sasa nafasi ile ulitaka acheze Chama? Kibu aliyoyafanya leo ulitaka acheze Chama? Kila mchezaji wa Simba anatakiwa ajitume vizuri na aweze kuifanyia Simba makubwa. Mchezaji tutamuimba pindi anapoifanyia timu makubwa. Mchezaji akiwa mnazuba, umeona Willy Somba Onana, watu walimkataa, lakini walivyomuona anaanza kuimprove, kila mtu anampenda. Umeona? Kwa hiyo mashabiki sisi, mchezaji unayotufanyia vizuri ndio sisi tutakupenda, na hata viongozi hivyo hivyo. Mchezaji anayefanya vizuri ndio watadili naye, lakini kama hafanyi vizuri basi anatakiwa kuonyeshwa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kila mchezaji Simba ni muhimu, anatakiwa apigane na uwezo wake. Ndio maana unaona leo kocha Benchika tunakwenda kwenye dirisha dogo, kila mchezaji anampa nafasi. Nenda kacheze, je, utanifaa au ndio upo tu kuongeza wingi wa wachezaji? Kwa hiyo huo ndo mpira, na ukiwa na kocha makini hayo mambo anakuwa anajua. Siwezi kumwacha mchezaji wakati sikumjua kiwango chake. Kwa hiyo kocha ni mpya, lazima ajue kila uwezo wa wachezaji ili mradi afanye mambo makubwa.
Tetesi za Moses Phiri kuvunja mkataba na Simba, wewe umezipokeaje?
Mimi sijazisikia. Ina maana kila hicho unachokisema ni wewe. Mimi sijaona kwenye peji ya Simba na wala sikumsikia kiongozi kasema. Kwa hiyo mchezaji akitaka kuvunja mkataba ni anaruhusiwa. Mimi sidhani kama kuna mchezaji akitaka kuvunja mkataba unakataza. Kwani Mayele si aliondoka? Mbona hujauliza watu kwamba Mayele anavunjaje mkataba? Au uliamini kwamba wamechoka na Mayele? Mchezaji akipata timu nyingine anavunja mkataba, si mnapata hela? Mnaenda mnatafuta watu wengine. Alikuwepo Emmanuel Okwi. Alivunja mkataba na akaenda timu nyingine. Tulifurahi, lakini wako wachezaji wengi walifanya na wakauzwa. Si umemuona nani? Alikuwa Lali Bwalia, left footer. Alikuwa anafanya mambo makubwa kabisa, lakini alivyonaniwa akauzwa. Huyo huyo Chama aliuzwa pia. Miquissone wakati ana ubora wake aliuzwa pia. Mpira ni biashara. Kwa hiyo sio kwamba mchezaji akipata timu kuvunja mkataba wewe hutaki. Mnaelewana, mnakaa mezani, akileta ofa nzuri basi anavunja hivi. Leo hata Fabrice Luamba Ngoma huyu hapa tunayomwita mtu wa ghorofa, akitaka kwenda sehemu anataka kuvunja mkataba, akileta hela nzuri basi mnavunja mkataba. Kwa hiyo hamna yoyote ambayo anayotaka kuvunja mkataba mkasema haiwezekani. Sio kwa Simba. Mpira ni biashara, na Simba mchezaji wowote akiwa anataka kuvunja mkataba, mzigo upo wa kutosha, basi tunampa fursa, alafu tunasajili wengine.
MZARAMO, gap lenu na wapinzani wenu Young Africans zinazidi kuwa kubwa mbio za ubingwa. Wewe ni kuna mashabiki wa Simba wengine ushaanza kukata tamaa na klabu yao kwa maana ya mbio za ubingwa wa msimu huu. Wewe vipi?
Kweli gepu linakuwa kubwa, lakini ina uzuri wake kwamba na sisi sasa ndo tunaanza kujipanga, tunakuwa vizuri. Kwa hiyo tunapoelekea aliwi kubwa bado liko dogo. Tutalipambana, mwisho wa siku tutalivuka na tutafanya makubwa. Simba sio kuku bwana. Simba hanyatiwi. Simba kwenye jambo la Simba, wana Simba hawawezi kukubali. Kama wao watakuwa wanajua kupita njia za panya, basi na sio hivyo. Unajua siku zote tunasemaga kauli moja. Poli walioingia wao, sisi tulichuna kamba mbichi. Wao si wanaokota kuni, sisi tulishapita huko. Kwa hiyo tutafanya mapambano na kuhakikisha kufanya mageuzi.
Tupe kisalamu ndugu yangu, tupe kisalamu leo.
Kisalamu nitakupeni. Subirini twendeni Zanzibar. Quality ya wachezaji wetu ni nzuri sana. Maana ukisema quality, leo naamini kila mtu anayejua mpira kaona. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma, mimi huwa napenda kumwita mtu wa ghorofa kwa sababu ni mrefu, mipira ya juu yake, lakini inapoanzishwa mipira ya chini ni ya kwake. Umeona kiwango chake. Lakini ukimwangalia Kibu Dennis, umeona kiwango chake. We unaangalia, mwangalie Shomari Kapombe aliyofanya leo, alikuwa muda wote ana overlap. Unaona kukosa magoli mengi mengi ndio yametuathiri kupata matokeo haya. Kwa hiyo naamini kabisa kocha Benchika ataenda kukaa na wachezaji wake na kuhakikisha nafasi tunazozipata, tusiwe tumepata nafasi 10 na tuwini moja, haiwezekani. Lazima umepata nafasi 10 basi ujitahidi at least 6 upate. Kwa hiyo hapo itakuwa mwanzo mzuri wa kuja kufanya vizuri kila mechi. Leo kila mtu ameona hapa KMC alikuwa underdog sana kwetu. Tumekaa tunampushi muda wote, tunacheza kwenye 18 yao, lakini ilikuwa bahati mbaya. Hatukuweza kupata matokeo.
Simba, MZARAMO, msimu huu umekuwa kama mtetezi wa klabu ya Simba, kutetea kikosi, kutetea viongozi, kutetea performance ya wachezaji. Kwa maana kabla ya kuja Benchika mlikuwa mnamtetea pia Robertinho, performance ya timu ilikuwa hairidhishi, lakini mlikuwa mnatetea sana klabu. Sasa kabadilika kocha, sasa hivi ni Benchika. Bado mnarudi kwenye mlango ule wa kutetea kila siku kicha nyinyi kutetea au kuna wanasema ni performance za wachezaji.
Hii imekuwaje kwako leo, hii imekuwaje MZARAMO?
Umesema kitu kizuri, lakini kitu kukifanyia uchunguzi vizuri. Wakati tunaanza ligi umeona tulianza vizuri sana na kila mchezaji alicheza kwenye pati yake. Tumekuja baada ya mechi kadhaa, baada ya kukutana na watani kutoka pale, uliona timu ina drop. Ukakaa unajiuliza wachezaji wamena, lakini sasa hivi angalie wachezaji. Ukiangalia Simba kila mtu unafurahi, pila biriani umeliona, pigwa pasi moja moja, kila kitu. Kwa hiyo ukiwa kama hivi huwezi kuisifia timu, huwezi kumsifia kocha, basi utakuwa wewe una kinyongo chako. Washabiki wa Simba wote, sisi tunataka mpira uone, hata kama unapata vibaya matokeo, lakini uone wachezaji wanatumika. Labda nikuulize kitu kimoja, hii mechi tuliocheza leo na mechi ya Namungo ilikuwa sawa sawa? Haikuwa sawa. Mechi ya ASEC na hii ilikuwa sawa, lakini ukija kubadilika, angalia mechi ya Jwaneng ambayo Benchika ndo mechi yake ya kwanza, kilichotokea uliona wachezaji walivyoanza kuamka sasa ujio wa Benchika. Lakini tukaja mechi ya Wydad, naamini we mwenyewe umeona kilichotokea.
Mechi ya Namungo na mechi hii ya KMC kama matokeo ni yale yale tu.
Matokeo ni yale yale, lakini unaangalia wachezaji wameonyesha jitihada gani. Leo kila mchezaji alikuwa na uchu tupate matokeo. Matokeo ni unaweza mpira ukisema matokeo matatu ndo haya, katika tokeo mojawapo ndo hili. Ina maana tumepambana, walichokipata ni bahati tu. Watu wanasemaga Mungu si Asumani. Unaweza ukapita labda kwenye mwarobaini, bahati mbaya mita kama 15 kuna mwembe, embe ikadondoka ikasogea kwenye mwarobaini ukaokota. Hiyo ni bahati. Kwa hiyo hiki kilichotokea hakuna mtu wa mpira asoona kwamba hiki ni bahati. Makosa yamekuja dakika za majeruhi na wakapata. Naamini kama lile goli wangepata ndani ya dakika 31, basi nina hakika tungerudisha na tungeongeza.
Mechi ya kwanza bila Clatous Chota Chama. Ndio. Kutoka sare. Mechi ya kwanza bila ya Chama mkawapate matokeo leo, mpata sare.
We utakuwa ufuatilii mpira au hujui mpira. Mechi na Namungo, huyu kauliza hilo swali sasa hivi. Tulikucheza na Namungo, Chama hakuwepo.
Pengo la Chama leo,
Mechi na Yanga Chama alikuwepo. Tulipata matokeo. Kwa hiyo unatakiwa kuuliza maswali kidogo yanayoendana, usiulize maswali ili mradi umeuliza tu. Jitahidi kuuliza.
hujaliona pengo la Chama leo MZARAMO?
Simba ni kubwa. Simba hakuna mchezaji aliyokuwa mkubwa kama klabu. Leo ukikaa Chama, haya, hebu niambie leo wewe kama ile namba ya Kibu.
Hai bwana, mambo vipi bro?
Alo, safi kabisa, safi kabisa.
Kwema?
Kwema, lakini sio sana.
Sio sana kivipi?
Nanungunika, nimepigwa dakika za mwisho kabisa na watoto wadogo wanatuonea namna hivi kwa Simba ya sasa kweli nakuaje Simba hii? Mimi siku ya kupigwa magoli 5 nilikaa siku 4 bila kula ugali na tena nasema nivumilie. Tumewapiga Waarabu nikasema labda timu imeenda vizuri kidogo. Leo hapa nyumbani tena wanakuja kutupiga watoto wadogo namna hivi Simba mimi nanungunika sana, nalia, alafu nalia.
Nini ambacho umekiona ndani humu dakika 90 za mchezo?
Kidogo yani ndani humo wachezaji kidogo wanapishana, alafu anaitolea sana ni moja tu. Kibu ndio anacheza mpira lakini wengine mimi naona lemba lemba tu ndani.
Kibu anapiga mwingi.
Kibu ndio unaona anacheza mpira kati ya watu wote, Kibu anacheza mpira. Wengine wote wanategea tegea.
Shida ni nini unaona? Nini shida?
Mimi sijajua, labda tulisema labda amefika kocha huyu sasa hivi mpya, tuangalie mambo mazuri, lakini sasa hivi naona bado tena watoto wadogo hawangetuangusha namna hivi.
Umesema Robertinho na matatizo. Sasa ni Benchika sasa anatoa sare.
Hapana, wachezaji hawajitumi wachezaji, sio makocha.
Shida ni nini?
Tutajifukuza mikocha hata 100, lakini kama mchezo kama huu tutawaonea makocha.
Kwa shida sio Robertinho.
Sio sio Robertinho wala sio Robertina. Ndio mimi nasema hivi, shida ipo kwa wachezaji. Wanapishana.
Hajitumi.
Hawajitumi. Yaani hapa ni Kibu tu anajituma.
Sasa mbio za ubingwa zinakuwaje? Maana aisha kwamba mtani anazidi kuacha mtani.
Mimi yani sipo kabisa. Mwaka huu mimi nasema kwenye ubingwa simo. Kwa sababu naona kwa mchezaji kama huu leo tumepoteza point nyingine tena. Kwa point leo tumeshusha nyingine tena. Leo tulitaka tuongoze kidogo tumtoe nani Yanga, lakini hamna, tumeshuka. Yanga leo kwa anavuna zaidi kule leo. Dodoma leo anacheza usiku leo. Atatupita zaidi.
Kwa maana mbio za ubingwa umejitoa.
Sijitoa lakini naona mimi nanungunika kujitoa kabisa bado. Bado mchezo kama zaidi ya 4 mbele. Kujitoa bado. Bado najikaza.
Kwa maana unaona Yanga vipi, unaona speed yao?
Yanga hana spidi sana ila tunamfukuza, tunafukuzana.
Ubingwa upo.
Hakuna, tunamwacha Azam mwaka huu.
Umemwachia?
Azam mwaka huu tunamwacha Azam kwanza kidogo.
Kwa shida ni nini mzee wangu? Maana umemtoa Robert.
Mimi shida yenyewe mimi nasema wachezaji, sio Robertinho tunamuonea. Wachezaji hawajitumi.
Nani abidi aondoke? Nani shida? Maana amesema Chama amesimamishwa kwa sababu kuna shida Chama.
Hapana, tunamwona, yani tunasema hivi makocha wengi tunawaonea, wachezaji hawachangamki. Hawajitumi. Angalia Yanga wachezaji wanavyojituma. Angalia nani pale asiyojituma, wote kama nyuki wametoka kuchukua nani udapo huko wanarudisha nani. Lakini hawa hamna. Kibu tu hapa. Yaani Kibu mimi leo amenifurahisha sana. Ndio amesababisha magoli yote Kibu.
Angekuwepo Chama leo mkitoka sasa.
Hakuna cha Chama. Chama ndio huyo ametuangusha sana kati ya magoli mengi alikuwa anatuangusha. Chama hamna kitu. Chama kiwa na mpira, anachukua mpira akinyang'anywa tu, utaona anageuka na angalia hivi basi, anamwacha nani ameondoka na mpira.
Kwa Chama naye huoni kama na pengo lake limeonekana?
Hakuna bwana. Chama alikuta mpira, alikuta Simba ipo. Na tutaleta vifaa vingine tofauti na Simba na nani na Chama.
Leo Simba shida nini leo? Si shida nini Simba?
Bado sijaelewa, hata mimi sijaelewa bado wachezaji wanalemba lemba, wanalemba lemba wachezaji leo kwa mfano Boko.
Kama nani wewe hujamuelewa leo?
Boko bado angekuwa anamuingiza kipindi cha mwisho. Na kitu wanamuingiza Boko. Lakini kumuingiza kipindi cha kwanza Boko ndio tunasababisha tupate mengi magoli.
Boko.
Boko bado sasa hivi wangemweka kwanza kidogo angalau anacheza mwishoni, dakika za mwisho Boko. Boko.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.